MWIJAKU unafanya kazi na MOJAY, labda uliwahi kumshauri chochote kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumlea mtoto wake na GIGY Money?
MOJAY bwana ana mtihani sana. Kwa sababu nimeangalia interview ya GIGY Money, ni kama kweli amhudumii mtoto mmoja, ananikwaza sana. Kwa sababu furaha ya sisi wanaume tunaishi ni mtoto. Mimi napambana, kuna muda mtu ananiona wehu, wanasema mwehu wewe, lakini mimi naangalia furaha ya mtoto wangu, anapata kile anachokitaka, anapata raka tatu, anapata mlo, analala pazuri, anaamka pazuri. Nimeangalia interview ya GIGY Money, nimerudia mara tatu. Kama kweli MOJAY hapeleki matumizi, atakuwa anakosea sana, na ndio maana hafanikiwi. Sikuficha, ndio maana hafanikiwi. Anatakiwa aangalie mtoto, furaha ya mtoto Mungu anakufungua. Hii mikataba sisi tunaoingia ni kwa sababu watoto wanapiga goti usiku. Ukimpelekea ice cream anasema daddy thank you. Anakupigia goti, Mungu akuzidishie dadi wangu. Dua ya mtoto hana dhambi, inakwenda moja kwa moja. Yaani mtoto akifurahi tu Mungu anakufungulia. Mimi namuomba MOJAY ajitafakari kwenye hili.
Hujapata nafasi labda kuzungumza naye?
Pengine siwezi kuongea naye.
Kwa nini?
Siwezi kuongea naye, hapana. Ni mtu nilihusika lakini siwezi kuongea naye.
Ulihusika kwenye ndoa yake lakini.
Kwa sababu tayari ameshaingia kwenye ndoa nyingine. Atakiwa ajitathmini. Asiegemee kwenye ndoa ya huku, anamsahau mtoto wake anateseka. Ni dhambi kubwa. Inatakiwa ajitathmini, na kama mwanamke wake aliyomuoa mpya ndio anamshawishi asihudumie mtoto wake, malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Na ndio maana MOJAY kuna vitu vinamkwaza afanikiwi. Vitu vingi. Wewe MOJAY mkubwa hapati endorsement, kwa nini? Ajitathmini. Hapati endorsement. MOJAY jina kubwa hapati endorsement, kwa nini? Mtoto ule, kilio cha mtoto.
Sema ukiwasikiliza wote kama kila mtu anamtupia lawama mwenzake.
Sio kila mtu anamtupia lawama.